Okay, bana, tunaendelea na lile sakata la binti yule ambaye alibakwa na kulawitiwa. Sasa nitakukumbusha tu kwamba kutoka kwenye zile videos zilionyesha kwamba binti yule alikuwa anaambiwa na wale vijana ambao walimfanyia kitendo kile kwamba amuombe msamaha afande baada ya kutembea na mume wake. Sasa awali ya yote kabisa chama cha wanasheria Tanzania TLS kupitia kwa rais wake Agasti 20 wao walisema kwamba wataweka mawakili maalum kwa ajili ya kulifuatilia sakata lile, waje kuona kwa namna gani haki inapatikanika na huyo mama ambaye anasadikika, ambaye kwenye zile videos vijana wale walisema ni amuombe msamaha afande, so anapatikanika na anapelekwa kwenye vyombo vya dola mahakamani kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria. Na watu mitandaoni walikuwa wanaonyesha hisia zao kweli kweli kuhusiana na mama huyo kwamba apatikanike na apelekwe mahakamani kama ambavyo wale vijana wanne ambao wamekamatwa na kesi yao inaendelea hivi sasa mahakamani. Sasa taarifa ambazo zipo hivi sasa ni kwamba afande huyo ambaye ni anaitwa Fatma Kigongo ashtakiwa kwa kuwezesha ubakaji wa binti yule wa Yombo. Kwa hiyo kesi hiyo sasa maalum sasa imeshafunguliwa na imeshapelekwa mahakamani kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. So wakili Paul E.K. Kisabo amefungua kesi ya jinai dhidi ya afisa wa jeshi la polisi ASP Fatma Kigongo anayedaiwa kuwezesha watu watano wakiwemo maafisa wa jeshi kufanya tukio hilo. Yeah. Na kesi hiyo imefunguliwa Agasti 20 mwaka 2024 katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma na imepangwa chini ya hakimu Francis Kisenyi, ambapo itaanza sasa kusikilizwa rasmi kabisa Agosti 23 mwaka huu wa 2024. Kama ambavyo nilikwambia mapema kabisa, Agosti 20 chama cha wanasheria kilisema kwamba kitaweka mawakili maalum kwa ajili ya kufuatilia hatua za kesi hiyo, na ikiwezekanika afande huyo ambaye alitajwa kwenye video na watu wengi sana kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wanahamasisha akamatwe, basi anapatikanika na haki inapatikanika, anafikishwa mahakamani. Watu wengi sana ukipita kwenye comments za kwenye mitandao ya kijamii walikuwa wana kiu hiyo. Kwenye zile video binti alionekanika anaambiwa kwamba amuombe msamaha afande ambaye inasemekanika kwenye zile video kwamba alitembea na mume wa huyo afande. Sasa watu wengi walikuwa wamekamaa sana wanaharakati kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo hichi chama cha wanasheria Agasti 20 walisema wataweka mawakili maalum kwa ajili ya kufuatilia sakata hilo. Sasa ni rasmi kabisa kama ambavyo nimekwambia, wakili Paul Kisabo amefungua kesi hiyo ya huyo afisa wa jeshi la polisi ASP Fatma Kigongo ambaye anadaiwa kuwawezesha watu hao, na kesi hiyo kama ambavyo nimekuambia itaanza kusikilizwa Agosti 23 mwezi huu wa 8 mwaka 2024 chini ya hakimu Francis Kisenyi. Kwa hiyo jambo hilo limekaa kiivo baada ya watu wengi sana kuwa na kiu ni kuona kwa namna gani afande huyu ambaye alitajwa kwenye video na yeye anafikishwa mahakamani na wakili huyo sasa moja kwa moja ameenda kufungua kesi hiyo na itaanza kusikilizwa mapema kabisa Agasti 23 katika mahakama Dodoma huko. Sasa nikipita pita kwenye mitandao ya kijamii kuna maoni mbalimbali ambayo yametolewa na wadau kuhusiana na habari hiyo. Nikipeza baadhi ya comments ambazo watu wamepita nazo, kuna mdau yeye anasema haki ya binti imepatikanika alhamdulillah. Lakini kuna mwingine akacomment akasema hiki ndicho kilikuwa kilio cha wananchi wengi, akaweka alama ya makofi, then akaendelea na kusema gonga like kama umefurahi. Mwingine akacomment akaandika wanaamini kutoka Moyoni kuwa Yesu. Okay, tuachane na comment hiyo. Mwingine akasema kafanana na mteja wangu wa firigisi. Okay, mwingine akacomment akasema mwanga tumeanza kuuona. Mwingine akaandika du, shamra shamra zimeanza. Mwingine akacomment akaandika Mungu ni mmoja ise, mama mbaya huyu wa roho. Mwingine akacomment akasema kwa hiyo afande tayari yupo store au yupo uraiani? Ni kama ameuliza swali alafu akaweka emoji ya kulia. Mwingine akaandika akasema tunamtaka na mumewe sasa. Mwingine akaandika akasema wadada, ombeni mumewe ajulikane, usikute ndio sponsor wako. Okay, mwingine akaandika akasema alafu huyu mama alishawahi kuwa shahidi kwenye kesi inayohusu Jamii Forum. Na okay, mwingine akacomment akasema mama ana shepu. Okay, tuachane na comment hizo. Mwingine akasema mama ni mtu mzima du. So baadhi ya comment za wadau ndo hizo kuhusiana na jambo hilo. Na ukipita kwenye hizi comment unaona kwa asilimia kubwa, almost asilimia zote, watu wengi wamependezwa na habari hii ambayo inahusu mama ambaye anasemekana au anadaiwa kwamba yeye ndo mwezeshaji wa wale wabakaji watano ambaye walimbaka binti yule wa Yombo. Yeye ndo aliwatuma, na kwa kile ambacho wanakidai kwenye video hile kumwambia amuombe msamaha afande kwa kutembea na mume wake. Sasa rasmi kama nilivyokuambia, afande huyo ambaye ni wa jeshi la polisi, afisa wa jeshi la polisi ASP Fatma Kigondo, so amefunguliwa kesi hiyo chini ya mahakama hiyo, na kesi hiyo itaanza kusikilizwa sasa Agasti 23 chini ya hakimu Francis Kisenyi. Yeah, na kama nilivyokuambia chama cha wanasheria wao walisema wataweka mawakili ambao watalifuatilia jambo hilo, na jambo hilo sasa limefikishwa mahakamani kwa ajili ya kuendelea kusikilizwa. Mitandaoni mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, na kwa wale vijana ambao wamekamatwa, utakumbuka tu kwamba vijana wale wamekamatwa wapo wanne, lakini kuna wengine taarifa ya polisi walisema wawili bado hawajapatikanika mpaka saizi. Wako vijana wanne, Nyundo pamoja na wenzake, ambapo kesi hiyo still bado inaendelea kwenye mahakamani, inaendelea kusikilizwa kila siku na mashahidi mbalimbali wakiwemo madaktari, wanazidi, wataalamu wa video wanazidi kujitokeza kwa ajili ya kutoa ushahidi kuhusiana na kesi hiyo. Kwa sababu ipo mahakamani, ngoja tusubiri tuone nini ambacho kitaamuliwa kuhusiana na kesi hiyo. Mwisho wa siku inabidi tuwe wavumilivu kwa sababu kesi hiyo tayari ipo kwenye chombo salama kabisa kwa ajili ya maamuzi ya mwisho kuhusiana na kesi hiyo inayomhusu binti wa Yombo ambaye kutoka kwenye zile video zilionyesha alibakwa na kulawitiwa na wale vijana ambao wao baadaye walikuja wakamrekodi na wakamuomba, wakawa wanamwambia kwamba muombe msamaha afande ambaye binti huyo inaonekanika alitembea na mume wake kulingana na maelezo ya binti yule akiomba msamaha kwenye video hili, ambao video hii iliwasikitisha watu wengi sana, na watu wengi sana walikichukulia kile kitendo ni kama kitendo cha kinyama, kitendo sio cha utu, ni kitendo ambacho kinastahili kupingwa kwa sababu kinaharibu utu wa mtu, lakini pia kilimharibia na kumchafua binti huyo. Kwa hiyo Watanzania wengi wamekuwa wakitoa hisia zao, wanaharakati wengi sana wametoa hisia zao kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na kesi hile bwana imesababisha hata aliyekuwa RPC wa Dodoma Maria kutolewa kwenye cheo hicho baada ya kauli yake kusema binti yule ni alikuwa kama anajiuza. So baada ya kusema hivyo kwamba binti yule alikuwa kama anajiuza, kitu kile kilimchafua mpaka akatolewa sasa Kwenye cheo hicho na kupelekwa makao makuu sasa. So baada ya hapo mawakili na chama chao wao walisema watatuma mwakilishi kwa ajili ya kumfungulia kesi huyo afande, na sasa kesi itaanza kusikilizwa Agasti 23. Sasa tusubiri nini ambacho kitafuata.